Hey, halo. Vipi? Hamna bwana, mbona umeniletea mzigo nusu? Hamna bwana. Yaani siku zote yani tunafanyaga biashara lakini leo hamna. Yaani leo umeniweza. Eh, mimi kila siku hapa nakuta malalamiko, yaani mzigo yani leo. Yaani leo ndo kabisa, yaani umeniua. Hamna, umeniletea nusu. Hamna bwana. Tatizo mimi na wewe hatushindwani, lakini nashangaa leo. Kwa nini mzigo umefika nusu? Aya basi poa baadaye. Eh, maana hapa nipo busy. Okay, sawa. Amri, naona viatu havipo sawa. Naomba unisaidie saidia hapa mara moja.
Tosha. Poa jamaa. Mambo vipi? Lamso, upo?
Karibu. Mbona saa hizi? Vipi?
Unashangaa kwa nini nimekuja masaa haya?
Leo nashangaa maana saa hizi ni asubuhi.
Sasa nikwambie kitu. Nimejua ukweli wote.
Ukweli gani huo?
Wewe ulijua itakuwa siri? Sasa siri niliyoitengeneza sio siri tena. Kiufupi ni kwamba yule mwehu alishakamatwa, yuko polisi. Funge duka na kuhitaji nyumbani.
Nyumbani saa hizi asubuhi nimefika sasa hivi. Niende tena nyumbani.
Ndiyo, naomba ufunge sasa hivi.
Sasa mume wangu saa hizi asubuhi.
Yaani mke wangu, mpaka unabakwa unanificha mimi? Wewe ulijua sitofahamu. Yaani kwa akili zako wewe ulijua sitotambua swala hilo. Sasa funga sasa hivi. Mimi natangulia.
Basi sawa nakuja.
Unikute nyumbani. Haina shida. Funga duka sasa hivi, njoo nyumbani.
Haya, nakuja mara moja. Sasa Lamso, ngoja mimi niwahi nyumbani. Endelea na kazi. Nadhani baadaye nitakuja.
Dokta, karibu sana.
Naam, asante sana.
Kama nilivyokuambia, sisi hapa nyumbani kuna changamoto imetokea. Yule mtu niliyokueleza ambaye hana akili timamu, baada ya kufanya uchunguzi nikagundua si mtu mwema, nikawa sikutaka kuamini. Ndio maana nimeweza kukuita ili uweze kututhibitishia katika hili.
Kwanza napenda kushukuru kwa kuendelea kuniamini na kwa kuendelea kunipa kazi zako.
Lakini kwanza nilikuwa nataka nikutoe wasiwasi kwa sababu background ya mtu sio kwamba ni kumjaji mtu moja kwa moja, hamna. Ila vipimo ambavyo tutafanya na ambavyo vitatupa majibu zaidi. Kwa hiyo ningeomba kwanza tufanye vipimo vya damu ili tujue kama kuna shida au la. Unajua kuna muda watu wanakuwa na wasiwasi sana kwa kupima afya zao na kuangalia, ila ni jambo ambalo ni muhimu sana yani kwa kila mtu kujua afya yake. Kwa hiyo Shem, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, matatizo yanawakumba binadamu na uwe mvumilivu kidogo. Tutaanza na vipimo vya damu ili tupate kujua kama kuna tatizo au la. Na toka ilivyotokea hilo tatizo ni muda gani sasa?
Hili tatizo halina muda mwingi sana, lakini ipatapo sasa kama mwezi mmoja.
Okay. Sawa sawa. Mwezi mmoja unatosha kutoa majibu ya damu.
Ndio.
Tutaanza na shemeji. Haya. Ningeomba pate mkono wako ili tutafute shika. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja mkono. Unatakiwa kuwa na amani kabisa, relax. Ni mambo ya kawaida tu haya. Vumilia, vumilia kidogo. Wakati tunasubiri vipimo vya mama mtu hapa, inabidi na wewe tumalize kabisa ili vipimo vyote vipo tayari na majibu tayari yametoka. Na kwa vipimo ambavyo nimecheki pressure iko normal. Tukaangalia kwenye upande wa damu, malaria hana, na kwenye kipimo cha HIV kwanza kabla ya kuendelea,
Dokta, naomba unieleze tu.
ni sawa, hivi ni vipimo ambavyo vipo kabisa na wala usiwe na wasiwasi, sawa? Ila unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja. Katika maisha tunavyoishi lazima tupitie kipindi cha furaha, kipindi kigumu, kipindi cha matatizo, lakini pia binadamu kama binadamu kuumwa ni kitu cha kawaida na maradhi tumeumbiwa sisi. Kwa hiyo
Dokta, unamaanisha nini?
kutokana na majibu ya vipimo Ni kuwa kwa upande wako wewe nikupe hongera, vipimo viko sawa.
Asante sana dokta, asante sana.
Hongera sana. Na kwa upande wa mama hapa nasikitika kuwa
Dokta, kuna nini tena?
Vipimo vinaonyesha kuwa HIV positive.
Mimi.
Inaonyesha
Mimi.
Dokta. Ila.